Yaani maana yake kuanzia asubuhi saa 12 nimerudi kazini, ninafanya hayo mpaka kufika saa 8 saa 9 nitatoka ninaenda kanisani kwenye maombi. Namshukuru Mungu tulianza na mtaji wa hiyo miogo shilingi kama 7,000, lakini mpaka sasa mpaka Ijumaa
Twende twende tu.
ilipofika Ijumaa, huwezi amini, tuliweza kuteka eneo la Vwawa mjini pale na kituoni na maeneo mengine yote, wote wakawa wanakula pale mpaka wakawa, yaani mimi mwenyewe nilimuogopa Mungu, nikashangaa kwa sababu wote wakawa wanasema, yani walisitisha kula chipsi, walisitisha kula supu asubuhi, wote wanakuja kupanga foleni na wahudumia.
Ah. Amen.
Nilimshukuru Mungu kwa sababu huwezi amini, alinifungua akili nikaona kumbe tuna mawazo ya kufanya kitu kikubwa, kumbe tunaweza tukafanya kitu kidogo, kwa sababu hata hapo ukiwaambia kwamba Mungu anaweza ni rahisi sana kukuelewa.
Eh. Kweli.
Ndio maana nikasema ni kwa habari ya Injili kuihubiri katika kazi. Namshukuru Mungu kufikia Ijumaa tulifikisha kama shilingi 95,000.
Amen.
Sasa nikawaza kitu kimoja, kufanya kazi ni jambo moja, lakini matumizi ndio kitu ambacho kinachoniumiza mimi. Hicho na hicho babangu ananifahamu, matumizi ndio yanachoniumiza mimi. Kweli baba, na tunagombana na baba na anaendelea kuokoka na anaendelea kukweli. Kweli baba. Sasa nilibidi nimwambie mke wangu, sasa hebu tufanye kitu kimoja. Kwa kuwa matumizi tunaweza tukakichuma kwa shida, hata wewe unaweza ukachuma kwa shida lakini ukatumia siku moja chote. Yaani wakakucheka hata Wafilisti. Kwa hiyo namshukuru Mungu tuliweza kukaa sasa akili zikawepo, nikamwambia mke wangu tukafungue akaunti ya kwa pamoja. Iwe ya kwa hiyo tuliweza kufungua akaunti ya kwa pamoja, yaani kwa maana mimi siwezi kutoa na yeye hawezi kutoa. Ni akaunti ambayo kama nikiamua kutoa mimi mpaka tupatane tena kwa lengo muhimu na tunaandika na barua. Kwa hiyo tulienda benki tukafungua akaunti ambayo tofauti na genge kule ambayo yenyewe ina 700,000, hiyo iko inazunguka. Lakini hii ya malengo ina zaidi ya 95,000 na tumeifungulia. Hilo mimi namshukuru Mungu kwa sababu sikuwa, yani ni kweli unaweza ukashangaa ukasema, ah, sasa kweli mimi sijawahi kushika 95,000, nimeshika zaidi ya milioni 10 lakini zimekwenda zote.
Ameni.
Lakini namshukuru Mungu nianzie chini kwenye ambapo sasa hivi nina uchungu nayo. Yaani sio kwamba nina uchungu nayo kwamba ninaitafuta mwenyewe kwa uchungu, nina uwezo wa kuitunza kwa uchungu, nina uwezo wa kuenda kuifanyia jambo la muhimu. Hapo nimemtukuza Mungu sana na namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini mbili, namshukuru Mungu.